Vikundi vya ufugaji katika kaunti ya Bungoma vinatarajia kunufaika na mkopo kutoka Benki ya Dunia kufadhili ufugaji wa kuku. Ametuandalia taarifa ifuatayo Eric Lumbasi.
We are in Bumula in five wards.
Akizungumza kwenye mkutano uliowaleta pamoja washikadau katika sekta hiyo, mkurugenzi wa ufugaji Frederick Wotia anahoji kuwa hatua hiyo itasaidia vikundi hivyo kujiendeleza kwa mauzo ya mayai na kuku wenyewe.
Na siku ya leo tunazindua stakeholder ama washikadau wa mradi wa kuku siku ya leo, ambao tumealika wale wafugaji wa kuku, kuna wale researchers. Tuko na program iko na 4 components. Component 1 ambayo itakuwa inafadhili vikundi mbalimbali kutoka kwa hiyo maeneo 20 ya ward ambao tutakuwa na fadhili. Alafu kutakuwa na vikundi ya producer organization pia ambao watapata ufadhili. So wale pesa ambayo itaenda sehemu fulani italingana na proposal ambayo wameandika na
Ameongeza kuwa baada ya kutuma maombi, vikundi kutoka wadi kadhaa za kaunti hii zitanufaika, akisema ushirikiano na maafisa nyanjani watapata mafunzo ya ufugaji bora.
haswa tunazingatia kuku za kienyeji. Kuku za kienyeji, ingawa kuna hizo za KARI improved, lakini ni kienyeji ambayo iko improved, lakini haswa itakuwa za kuku za kienyeji. Kwa maana tunajua wananchi wa Bungoma kwa kila boma wako na kuku, lakini hizo kuku zina changamoto mbalimbali ambao washikadau wa siku ya leo wanachambua hizo shida ambazo zinatokana na ufugaji wa kuku, na nataka hizo kuku za kienyeji siimarike kwa alafu tena wafugaji wa Bungoma wapate fedha za kutosha.
Hata hivyo, amewataka wakazi kukumbatia ufugaji wa kuku kwa wingi, itatoa soko la haraka kwao.
So tunatarajia kwamba wale washikadau watakuwa wanaendelesha hizo miradi kwa niaba ama kwa kushirikiana na sisi kama NARIC. Kwa ujumla kuna fedha ambazo tunapendekeza alafu tunapewa na World Bank. Kama mwaka wa 2017 2018 tulipewa shilingi karibu milioni 5, milioni 50 kutoka World Bank na milioni 5 kutoka kaunti ya Bungoma. Mwaka huu ambao unaisha wa makadirio wa pesa za serikali, tuliomba budget ilikuwa 146 million.
Eric Lumbasi, West TV, kaunti ya Bungoma.